Habari za saa hizi ndugu mtazamaji. Kama nakumbuka, mtangazaji Salim Kikeke aliyofanya mahojiano na Rais Samia Suluhu, wafuasi na viongozi wengi wa Chadema walimlalamikia kwamba hakufanya ile interview vizuri, kwamba kuna maswali alitakiwa mbane zaidi, lakini Salim hakumbana. Sasa Salim Kikeke amezungumzia hilo swala alipokuwa anafanya mjadala katika Clubhouse. Kabla ya Salim Kikeke kujibu, kiongozi wa Bavicha John Pambalu alimshambulia shambulia kidogo, afu then baadaye ndio Salim Kikeke akaja akajibu. Kwa hiyo utamsikiliza Pambalu kwanza, afu utamsikia Kikeke akijibu.
Utakapo hoja yangu iko pale pale kwamba Kikeke analaumiwa kweli. Hata mimi ni mmoja kati ya watu waliomlaumu. Kwa upande mmoja alisaidia kujua ni rais gani tuliye naye kwa wakati huu, kujua mawazo, kujua kwamba kumbe sio wasaidizi wake, ni yeye kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine ni kuruhusu yeye Kikeke na taasisi yake ya BBC kuwa spin, kuspin, kufanya propaganda dhidi ya mambo ambayo yanagusa hata uhuru wa mtu, yanagusa uhuru wa mtu mwingine. Na Kikeke kama mwandishi ambaye kwa kweli amekuwa ya integrity yake ambayo amejijengea huko nyuma, watu walijua kutakuwa na follow up questions ili truth iweze kuonekana, haikuwepo. Hayo kwa mtu kama Kikeke ambaye ni mtu ambaye kwa kiwango kikubwa ameprove kwamba ni mmoja dishi wazuri, anapaswa alichukue yeye kama yeye kwamba okay, nilipofanya kipindi na sosi wangu huyu, watu walitegemea kwa sababu ninajua truth hii ningeweza kufanya follow up questions, kufanya interview ya namna hiyo. Kikeke ni mtu mwenye exposure, anaambiwa kwamba Marekani kampeni, uchaguzi ukiisha hakuna mikutano ya hadhara. Kampeni zimeisha, Donald Trump anaendelea na mikutano ya hadhara. Hata kufanya fact check ya jambo kama hilo, kufanya follow up question jambo kama hilo, Kikeke hakufanya.
Okay, mimi nimemsikiliza John, kuna kitu sijakipenda binafsi, ingawa brother Salim unataka tu tuendelee, lakini kwa haujui itakuwa imeenda viral kiasi gani, kwamba John alichosema kwamba brother Salim pamoja na shirika la BBC limetumika kipropaganda. Yani wewe umefanyia propaganda. I mean, nafikiri analizungumzia lile swali la ndugu Freeman Mbowe. Sasa na wewe ukiliachilia hivi hivi bila kukanusha, itakuwa ina madhara baadaye kwa
Liko mkononi mwako.
Oh, yeah. I think mimi nimesema nimechukua alichosema, na naamini kwenye free speech kama yeye ndo anaamini hivyo, it's up to him, kwa sababu issue ya kusema na tulizungumza mwanzoni kabisa kwamba what kind of person am I kama kwa miaka 5 iliyopita nimetumika kama kufanya propaganda za wazungu, alafu ghafla bin vu nimegeuka sasa natumika tena kufanya propaganda za watu wengine na nafanya kazi kwenye shirika hilo hilo moja. I don't understand, lakini I think ni maoni yake, na I hope sio maoni ya chama anachokiwakilisha, but huo sio ukweli, ni maoni yake na ana uhuru wa kusema anachotaka kukifanya. Kama ananituhumu, I think kuna, I don't know, kuna proper ways za kuliendeleza, but I believe, mimi naamini kwamba ni maoni yake na ana uhuru wa kusema chochote anachotaka kukisema.
Mimi nadhani kama kuna masikitiko makubwa ya mahojiano haya, na si masikitiko kwa sababu ni vitu ambavyo vinafika vizuri katika jamii, lakini pia upande wa pili kuna umaarufu una changamoto zake pia. Na pengine kabla ya kuuliza swali lenyewe nizungumzie experience yangu. Mimi mara ya kwanza kuongea na wewe nilipata wito nikaenda kwenye studio zenu hapa Glasgow, na hukusikia, hukuona, lakini nilikuwa natetemeka kwa sababu huyu Salim sijawahi kuongea naye, na wakati huo kitu kinatokea live moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani kuna pengine wewe kama wewe huwezi kuelewa, na hili ilikuwa ni swali pengine nitakuwa unajisikiaje, labda pengine huwa unaangalia interview zako, unasikia maongezi yako, labda ningependa kuuliza kuhusu kuwa maarufu.
No, hapana. I think unajua ni Mimi siku zote naamini kwamba watu wanaofanya kazi katika sekta ya habari hawawezi kuwa celebrities. Kwa hiyo mimi sijichukulii kama well, celebrity. Yes, watu wananitambua nikienda sehemu nyingi, lakini sijikwezi kama mtu maarufu, sitembei na mabodyguard, nafanya shughuli zangu, najitahidi kufanya shughuli zangu kama kawaida kwa kadri niwezavyo. Of course kuna vitu vidogo kama privacy ambayo kuna wakati mwingine unataka uende mahali tu utulie kimya, usome kitabu chako, lakini unapata watu wanataka kuja kukusalimia na watu wanataka kuja kupiga picha. Lakini ni sehemu ya tunachokifanya, na nadhani kitu muhimu ni kwamba kwa sababu pengine kazi ambayo tumekuwa tukiifanya imepokelewa vizuri sana. Kwa hiyo unashukuru kwamba watu wana appreciate kwa kile kitu ambacho unakifanya, na of course tunaona hata ukiangalia history kwamba watu wengi, watu wanapopata jina, wanapopata umaarufu, ni hulka ya mwanadamu ya kuona kwamba mwanadamu mwenzake anaporomoka. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuona pengine baadhi ya watu ambao wanafanya jitihada za dhati pengine za kujaribu kumwangusha mtu mwenzao. Sio kitu cha ajabu, ni natural, kwa sababu ni sisi jinsi binadamu tulivyoumbwa. Lakini personally mimi kusema kweli hainipi tabu, na nasema hivyo kwa sababu pengine kwa sababu siishi Tanzania. Nawafikiria labda watu ambao ni maarufu na wanaishi Tanzania na wana pengine wanapata tabu sana kuhusiana na swala la privacy yao wenyewe. Lakini mimi naishi Uingereza, unajua mimi naweza nikatembea tu hapa mtaani, hakuna mtu ananijua. Mara chache sana unakutana na watu labda wametoka Afrika Mashariki wanaweza kukurecognize, lakini sio kila siku. So mimi yangu kama kawaida, na sioni huo maarufu, ni mara hizo chache ambazo huwa nakwenda Tanzania kama naenda likizo kufanya kazi, ndo naweza kuziona, lakini asilimia kubwa ya maisha yangu mimi naishi maisha yangu kama kawaida kabisa, na sio kama maisha ya kama wanavyosema maisha ya mtu maarufu, naishi kama maisha ya kawaida kutokana na geographic location ambayo nipo.
Asante sana Salim, na ni kuombe radhi kukiuka utaratibu ambao tulikuwa tumeafikiana. Maongezi yalitakiwa kuwa ya dakika 60, lakini sasa yamekuwa ni ya masaa 2.5. Na nihitimishe kwa kuwakumbusha wadau mbalimbali kwamba na nitakuwa na Dr.
No problem.
Zakayo Mbaga ambaye licha ya kutuelezea kuhusu historia yake katika taaluma ya utabibu, lakini pia tutatumia fursa hiyo kufanya mjadala kuhusiana na masuala ya corona kama yeye ataona itafaa.